Bwana, mambo vipi mtazamaji wa CWB Cawabe Media? Hii hapa ni Entertainment Corner. Tunakutana kila Alhamisi hapa hivi kuvibe na kusherehekea vile ambavyo tunakuwa tunavifanya kwenye muziki wa Singeli. Sasa leo nipo na msanii mmoja ambaye oya oya, yaani nikikwambia kwamba msanii ambaye akishika mic watu wote wanasimama, ndio huyu hapa naye, tupo naye humu ndani leo. Nikukumbushe tu hapo kusubscribe pia na kutufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Brother Mento, hii hapa ni Entertainment Corner. Eh bwana, tunaenda kuvibe humu ndani. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Unaweza ukasimama kidogo sijui, itakuwa unyama sana.
Ya, kuna shida. Unyama.
Mambo yanasonga lakini karibu mjengoni ndugu yangu.
Mambo yanaenda baba. Asante sana mjengoni.
Uko fresh?
Niko gudi, niko gudi.
Yeah. Hivi wewe wanakuita nani jina lako?
Mi jina langu naitwa Digale Fantastic.
Digale.
Digale Fantastic Official.
Jina ambalo ulipewa na wazazi?
Wazazi naitwa Omar Salum.
Oh my.
Omar Salum.
Kwa nini wasanii wa Singeli sana mnakuaga nyewe Waislamu nyewe mnanichanganya mjue?
Kwa sababu yani watu Waislamu ndo watu ambao yani ndo watu ambao yani nikizungumzia ni kwenye masuala ya singeli mara sijui maklabu, yani wengi ni Waislamu, yani ndo iko hivyo yani, ila Wakristo ni watu ambao ni wachache yani kuwakuta ni kwenye singeli, si unajua, ila ni wengi ni Waislamu.
Wengi Waislamu. Kwenye hizo mambo.
Si unajua tena kwa sababu ni Waislamu wengi chuo chuo nini, unajikuta upo kwenye singeli.
Yue ushazama, kusoma kabisa.
Umenisoma kwa makini kiongozi? Yes.
Nimejaribu kufuatilia historia yako ya nyuma huko, nacheki kwamba ulianza kwenye producer huko, way back ukawa DJ.
Yeah.
Vipi uliona nini kwenye kuimba mpaka ukaamua kuachana na DJ na nini ukaja kwenye kuimba penyewe? Sogea hapa hivi kidogo.
Yes. Yaani hapo nikupe story ambayo nilianza nayo mwanzo kabisa, yani nilikuwa DJ, si ndio, producer.
Yeah.
Lakini sasa wasanii wangu ambao nilikuwa nawafanyia ni Wangazemoni, PK, si ndio?
Yeah.
Wale watu ilikuwa yani so yani walikuwa muda wao ushaisha. So maisha kama ni muda ambao kama kuimba hivi hapana, yani mziki wa kisasa. Umenisoma kwa makini. Yani wale ni walidelay kwenye maisha ambayo ya mziki mpya, kwa sababu shabiki ni anataka kitu kipya. Si unajua, huwezi ukamwimbia shabiki kitu cha zamani.
Cha zamani.
Yes, hapo ndo walipodelay hapo. Umenisoma kwa makini. Sasa jifikirie, msanii ka delay, DJ naye anataka adelay, hapana. Alafu isitoshe mimi ni kipaji, ni kitambo, ni DJ msanii. Kwa hiyo niliji maintain sana kwenye UDJ kwanza, kwa sababu si nilikuwa na wasanii wangu. Sasa jazi lishazama, wanataka mimi nizame?
Yeah, uongo hiyo.
Uongo, siwezi kuzama kwa sababu naweza kuliko wasanii wangu. Umenisoma kwa makini? Yes.
Sawa kabisa. Tunaona unafanya poa na kuna goma lako moja ambalo umeliachia hivi karibuni.
Ndio.
Kuna inspiration gani ambayo ulikutana nayo kwenye kulitengeneza ile goma ambalo umelitengeneza sasa hivi?
Yaani ile goma ile kwanza ilikuwa ni usiku sana, saa 10 nakumbuka, yani ilikuwa saa 10, yani muda huo yani kuna bwege mmoja hivi alimtaka mchumba wangu.
Yeah.
So unajua ni mtu ambaye nilikuwa nampa sana pesa, yani mpenzi nampa sana hela, so unajua. Nikaona so kesi siwezi kumfuata kwa sababu mimi ni msanii. Sema ngoja nitoe ujumbe tu ambao wa nyimbo. Najua kwenye ujumbe utamfikia tu ujumbe. Si unajua faza. Na kweli nikafanya kitu kizuri.
Na mtumie.
Nikafanya kitu kizuri kwa sababu ya ule ujumbe. Nikaimba pale na ule mtu nahisi ujumbe umemfikia.
Yeah.
Hawawezi kuniachanisha na bebi wangu. Umenisoma kwa makini hapo nishamaliza. Yani ule pale mtu ujumbe umemfikia.
Kwa hiyo sababu ilikuwa ni kwamba mwana alikuwa anataka kuondoka na bebe yako, ndio kaamua kuchukua hiyo goma.
Yeah, si unajua. Yeah.
Sawa kabisa, tumeona unafanya poa sana, kuna machallenge yako kibao yanafanya poa sana, hongera kwa hilo.
Asante sana.
Umeshawahi kujaribu kuwacheki labda mablaza manini wasanii wengine wakubwa waweze kufanya macollaboration au kutengeneza ngoma pamoja?
Hapo bado sijacheki, lakini unajua kwenye kitu kizuri muda sahihi utapofika Watanicheki. Yes. Lakini bado kunicheki.
Ah. Mm.
Umenisoma kwa makini.
Sawa kabisa.
Yes.
Ni msanii gani ambaye wewe unamkubali, ambaye unahisi kwamba huyu msanii anavyofanya hivi na mimi natamani nipite humu humu?
Mimi bwana, kwa hapa nilipo yani wote nawakubali.
Mm.
Ila kwenye muziki wetu wa Singeli huwezi kufanya kitu bila kwanza kumwangalia mtu.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Ila mwana mimi hapa wote nawakubali kwa sababu kwenye maisha ya muziki mimi namwangalia kwanza mtu anavyopita.
Mm.
Yaani wote nawakubali kiujumla. Yaani wote nawakubali ndio jibu. Yaani jibu wote nawakubali kwa sababu kila biti lina, mimi ni msanii mdogo kwenye kuimba. Lazima nitaangalia siku ya leo, ngoja nipite kama njia za mtu fulani za mtu fulani, ila naongezea kitu fulani.
Mm.
Umenisoma kwa makini, kwa hiyo wote nawakubali.
Sawa. Sawa, tukija hapo hapo kwa wasanii ambao unatamani kufanya nao ngoma, umesema kwamba wote unawakubali. Sasa mimi nataka uchague kuondoka na msanii mmoja hapa.
Yes. Ya mmoja.
Tunafahamu kwamba Pateni na Sajenti wanafanya poa sasa hivi.
Yes.
Sasa mimi hapa nataka unichagulie msanii mmoja ambaye unaona kwamba anakufaa wewe kufanya naye ngoma.
Yes. Kwa hiyo mimi kwa sasa naona bora nifanye au huyo Sajenti na Pateni.
Mm.
Hapo nimeona Pateni kwanza, kwa sababu nishaishi naye yani maisha yote ya maisha ya shida, yani ukiachana na muziki nishaishi nao kwanza.
Unaona Pateni. Mm.
Bora Pateni kwanza kidogo.
Kwa nini Pateni kuliko Sajenti?
Yes. Kwa sababu Pateni ni mtu ambaye yani unajua muziki ni una aina mbili. Mbona njia ambazo anazopita Sajenti na Pateni tofauti.
Mm. Ni njia tofauti.
Ya kama kweli mkali yani ambao muziki unaojua utaenda kwa Pateni kwa sababu njia fulani ambazo anazopita za chuo. Mimi ni mtu wa chuo, umenisoma kwa makini, ndio maana naitwa Omar Salum.
Mm.
Pateni na mwenyewe ni Muislamu ambaye naye akijua chuo, ndio maana yani kuna muziki tu fulani ambao ule ambao walaza, yani kuna laza fulani hivi ya chuo yani ipo.
Mm.
Umenisoma kwa makini eh?
Mm.
Yes, lakini hapo ni Pateni.
Sawa, wewe unahisi kwa nini Pateni anafanya poa kuliko Sajenti?
Yeah.
Unahisi kuna kwa nini kinachomfelisha Sajenti kuwa kama Pateni?
Kwa sababu umeona umziki wetu, umziki ni cha kwanza sauti.
Mm. Ndio.
Huwezi kufanya bila kuwa na toni sauti.
Mm.
Sajenti sauti yake iko poa, ila Pateni ni amemzidi. Umenisoma kwa makini eh?
Mm.
Lazima nifanye na Pateni kwa sababu mimi mwenyewe na vitu fulani ambavyo nikushakutana na huyo Pateni, yani lazima kuwe yani show show yani faza.
Mm, lazima mtengeneze bonge moja la hiti.
Si unajua tena. Yes.
Nakubali sana, nakubali sana. Anyway, tukija hapo hapo kwenye muziki wako huu, wewe unajiona wapi yani baada ya miaka miwili mbele unajiona wapi?
Yeah. Hapo so miaka miwili. Mwaka huu miaka miwili mingi. Yani umeona huu mwaka uwezo kaisha kwa sababu toka nilivyoingia kwenye usanii,
Mm.
nilivyouacha UDJ, yani nilivyoingia kwenye usanii, mambo yamekuwa super kabisa yani.
Mm.
Nikiwa sambamba na Badloso International Gang, yani nimekuwa mtu ambaye super.
Mm.
Yani nimekuwa mtu ambaye safi kabisa yani. Yeah.
Kwa hiyo
Watu wananitafuta wa Dodoma huko wa Mwanza kwa sababu huu mwaka ni wa kwangu. Yes.
upo sasa hivi kwenye management ya Badloso ndo ambapo anasema
Yeah. Sema tu story, sina nafasi kazi yangu kucheza kamari, na nikiliwacha futa tunapiga kabari, dili za kupata hela, je utanipenda? We nakuuliza utanipenda? We tibe sio siri mchumba ulinichanganya, umenipenda mimi ni musea sana, umenipa tunda kuogopa lawama, ima mzuri wewe, ima mkali wewe. Sio siri mchumba ulinichanganya, umenipenda mimi ni musea sana, umenipa tunda kuogopa lawama, ima mzuri wewe, ima mkali wewe.
we
Kusema kweli mimi na wewe hatuendani, Wewe wakishua mimi wa Uswahilini. Sina kitu na waza takupa nini, mimi napanda daladala naendesha Lamborghini. Sina kitu cha kukongopea wewe, sija kuforce umenipenda we mwenyewe. Penzi lako tamu linafanana na wewe, takufa na wewe, taziko na wewe. Baby utanipenda. Njoo huyo, piga makofi asiyepiga mchizi huyo, piga makofi asiyepiga mwambie chizi. Oho, oho, wapeleke. Bado sijasikia. Njoo huyo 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 huyo, tuwe bado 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 sijasikia.
Wewe.
Huyo DJ akipiga biti bado sijasikia. Wanangu mkono wa kulia juu, wa kushoto juu, gusanishe nataka nisikie. Njoo huyo, nani bado sijamtaja hajacheze na mimi? Nani bado sijamtaja hajaruke na mimi? Nani bado sijamtaja hajacheze na mimi? Nani bado sijamtaja hajaruke na mimi? Naitoni anakuja mbele ndo mwanangu yo. Njoo! Naitoni anasogea mbele to.
Hapa.
Wanakupiga makofi kwa spidi, sogea mbele njoo. We makofi kwa spidi, sogea mbele njoo. We makofi, tulia. Huyo huyo sura, tulia. Nini? Huyo malaya lazima nguo haonekane sister du, na kama nguo za kwako makofi piga kwa juu. Huyo malaya lazima nguo haonekane sister du, na kama nguo za kwako makofi piga kwa juu.
Wewe.
Wanakupiga makofi kwa spidi, sogea mbele njoo. We makofi kwa spidi, tulia. Huyo shepu unayo sawa, tulia. Huyo sepu unayo sawa, sura unayo sawa, lakini nakuhurumia, utafika mbinguni umechoka.
Oya.
Huyo sura unayo sawa, shepu unayo sawa, lakini nakuhurumia, utafika mbinguni umechoka.
We.
Huyo twende, nani wakali, nani wakali, logo international. Huyo nani wakali, nani wakali, logo international.
International.
Twende. Akatangaza kwa mashoga zake, kasema kwamba misolevo yake ndio maana meneja ameenda zake huku penzi paja. Nilivyowasha kazima kwa kina Fatuma, kila mimi nachomwambia kunielewa kaniona nikimsema na nuna, ndio chanzo cha kugombana tena, ugomvi mkubwa we kabisa, ananitukana mimi ananiona kila mpa kakata kuishi na mikita, kachoka kula daga kaenda kwa master, kila mpa kakata kuishi na mikita, kachoka kula daga. Huyo tulia, kama unajikubali makofi piga kwa juu. Huyo kama wewe mpenzi wa singeli makofi piga kwa juu.
We.
Wote tupige makofi kwa spidi, sogea mbele njoo. Wanakupiga makofi kwa spidi, sogea mbele njoo. Huyo nauliza nani bado sijamtaja hajacheze na mimi? Nani bado sijamtaja hajaruke na mimi? Nani bado sijamtaja hajacheze na mimi? Nani bado sijamtaja hajaruke na mimi? Wanangu wanasogea mbele ndo wanangu. Njoo! Nini? Hoya nazana matua watoto wakawe. Hoya jabu ni bwido wa bongo tupo naye kule, mimi namwona weze yupo na mwanawe Chief Killer. Kama unajikubali njoo mbele kwa spidi. Nini? Hoya we piga makofi kwa spidi, sogea mbele. We piga makofi kwa spidi, sogea mbele. Njoo. Huyo huyo wapeleke.
Chapa.
Nini? Hoya nalitoa. Ehe, ehe. Ya.
Inapigwa ndani ya Cawabe Media. Tuna vibe na Singeli Alhamisi hii hapa.
Imerudiwa hiyo.
Twende.
Nini? Cho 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 cho. Ehe, ehe. Hawaijui hiyo. Show. Nini? Tulia. Jamani wezere nalipigia misele nikiliona kwa mbele nipandisha nyegere. Na upende msambwanda wewe ukizungusha vidume mdananda wanajipitisha kwa mlima unapondo mimi kufikisha wataisoma na panavyomaanisha.
Sasa wengine wa nini wendo pacha wangu, nimeinama sababu nimetaka cha uvungu, kwenye fitina pamoja pia na majungu, wamekubali kwamba wewe umekuwa wangu. Sasa wengine wa nini wendo pacha wangu, nimeinama sababu nimetaka cha uvungu, kwenye fitina pamoja pia na majungu, wamekubali kwamba wewe umekuwa wangu. Umenipa nini kibonge wewe, unanifanya mimi nipagawe? Kuna muda mwingine najiuliza mwenyewe, hivi we umeumbwa umekuja mwenyewe? Hoya sipendi vingongingo vingongingo, napenda musondo. Yule dada anayecheza bolingo ikwa malingo akipinda mugongo huyo tube jamani, wezele nalipigia misele nikiliona kwa mbele lanipandisha nyegere na upende msambwata we ukizungusha vidume mdananda wanajipitisha kamlima napanda mimi nakufikisha, wataisoma namba navyomaanisha, hawawezi kuniachanisha na bebi wangu awashenzi, hawajui nilivyopata chungu matembezi, unavyowatikisia kishunduku na wezi, acha wale wapiga majungu hawawezi kuniachanisha na bebi wangu awashenzi, hawajui nilivyopata chungu matembezi, unavyowatikisia kishunduku na wezi, acha wale wapiga majungu, ukisogea ukitembea vyote naona poa, acha toka washamba cheki wanazogoa, kuichomeka kuichomwa chubwia ina doa, nimekubali na mtumbali umenizalia. Njoo nini? Aha, aha.
Tuende baba.
Tulia nikuchape. International Gang Manager Badoso huyo jo jo huyo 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 wanamuita Njila mkali kabisa.
Tuondoke baba.
Wewe umenipenda mi msela sifai, ukinikuta ni misujo mikali, oya morali kama yela subai, mina subiri ng'ombe nimpige makali. Umenipenda mi msela sifai, ukinikuta ni misujo mikali, oya morali kama yela subai, mina subiri ng'ombe nimpige makali. Kula yangu moja ngoma wewe, Santa zaje kubilimu, maisha yangu yanagoma wewe, anitafute mimi nile mbimu, tena usinibebe mimba, mi mwenzako sitabiriki, muda wote naweza kujichenga, we kwa madiba kufosi riziki. Njoo wapeleke kwa heshima. Huyo wanakupiga makofi kwa spidi, sogea mbele cho. We makofi kwa spidi, sogea. Hoya nalitoa pepu naliseti nechapa kwa mbele, silete mambo mayele kaleta wezele, sasa hivi mimi nimea matulia. Hoya nalitoa pepu naliseti nechapa kwa mbele, silete mambo mayele kaleta wezele, sasa hivi mimi nimea manaishi shidele, kanikumbusha zamani mambo ya wezele. Na upenda msambwanda wewe ukizungusha, vidume mdananda wanajipitisha, kumlima unapanda mimi nakufikisha, wataisoma namba navyomaanisha. Njoo wanangu, mkono wa kulia juu, wa kushoto si uache, wote tupige makofi, asiyepiga nipe stingi baba. Njoo nipe stingi baba. Huyo wapeleke.
Chapa.
Njoo wakali kibao, wakali mtiti.
Oya.
International Gang wanamwita Njila.
Vibe ndani ya CWB.
DJ acha mapepe, tuliza mapepe kabisa DJ. Njoo toa stingi hiyo, toa stingi yake tena kwa heshima, kwa heshima hapo. Njoo DJ utapigwa mawe, DJ utapigwa mawe. Njoo zima.
Mnaniona kama jeuri, ila kwake jeuri sina. Si mnaniona kama kiburi, kwake sijiwezi hata mdomo sina. Nimetulia tulia sina kama pepe, nishakona sana niacheni nenepe. Zili tena vya watu nichekwe, sasa hivi na goma langu yani muda wote kinaumana. Huyo analinga na shepu yake, kafanana na mama yake, sio siri ananikosha mabuzi yake, kupendeza hizo sio shida zake. Haya twende mashausi kidogo, kelele kidogo, mashausi kidogo, kelele wasijasikia mashausi kidogo, wapeleke jo.
Chapa inapigwa ndani ya Cawabe Media Mikocheni, Dar es Salaam. Eh bwana.
Huyu DJ ananiuzi jo, ananikera. Katoto kashenzi, sijui katanga, sijawahi kufanya mapenzi bila kuona shanga. Hiki kizazi cha kenzi. Kwa heshima hapo kiongozi, anasemaje?
Oe, kwa heshima mwanangu. Eh bwana, big time sana mwanangu, big time.
Yeah.
Oya, ukizungumzia katika vipaji ambavyo vinafanya poa, oya mwanangu, wewe noma sana.
Yes. Unyama.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanasema kwamba kuna singeli laza, kuna singeli fulani. Wewe ni singeli aina gani ambayo unaifanya?
Mimi yote yani laza, singeli, yani singeli ambao maana singeli ina miguu mitano, yani kuna ile ya bakola, kuna ambao laza, kuna ambao ya mapiano. Sema leo nimewapigia za laza za official and international gangs, unajua.
International.
So pakala pakala pa hiyo huko uswahilini.com, tushaingia nyumbani huko. Huko ndo watu jua vizuri. Yani ile ila hapa si unajua tunapiga za yes.
Sawa kabisa mwanangu, big time sana.
Yeah. Yeah.
Bwana, kwa watu ambao wanakusikiliza na ambao wanatamani kukufahamu wewe, kukupata wewe, ni kitu gani ambacho unataka kuwaambia, wanataka kukusupport wewe kwa namna moja ama nyingine?
Ya kwa sasa mimi naomba tu wanisupport ndugu zangu, ya kwa sababu kila kitu yani ambacho kizuri kinaonekana. Umenisoma kwa makini. Kwa hiyo nahitaji support kwa ndugu zangu, yani wote ambao wanisikiliza, watoto wakubwa, wazee, wa mama.
Sawa. Sawa kabisa.
Yes.
Kwenye muziki wako ni changamoto gani ambayo unakutana nayo sana? Yani unasema kwamba sasa nikipata mtu akanishika mkono kwenye hii changamoto itakuwa poa sana.
Yeah. Changamoto ambazo nazopitia, ni father nisisemeje.
Sema tu, unaweza ukashangaa baada ya
Usitake mimi nilie hapa kwenye mic.
hapa ukapata mtu akakushika mkono.
Da. Mi faza mbona hapa nilipo, yani kuhusu studio, producer mwenyewe, DJ mwenyewe, msanii mwenyewe na mix mwenyewe. Ila kuna muda hivi nakwama, sielewi, hela sina kula nini, ila kuhusu mambo ya mziki mbona sio kesi, lakini kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo, yani kama hichi kama hichi kama hivi one time, sijua au mavazi nini, si unajua zile. Ila mimi naamini yani muda sahi ni muda ambao anapanga Mungu.
Sawa kabisa. Hivi wewe ni kijana mpambanaji na unapambana katika harakati za hapa na pale.
Yeah.
Ni ushauri gani ambao unaweza ukampatia kijana mwenzako, yani kupitia ugumu ambao unaopitia wewe kwenye maisha, nje na muziki tu, hata katika utafutaji wa kawaida?
Ndio.
Hebu waambie maneno mazito vijana ambao wanakutizama sasa hivi.
Kweli kabisa. Mimi ndugu zangu naambia ukweli, yani soma sasa siwafichi, siwafanye, mimi naambia ukweli wanangu, msichoke. Yani msichoke, yani iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, hata kama ndo una njaa, yani la studio una ya nini, yani wewe pambana, yani one day, yani afu muona Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye mwenye makusudio yake yani. So unajua, kwa hiyo kama wewe ni boda boda, wewe unaimba singeli, yani biashara zozote ambazo wewe unazifanya unaona uelewi, usichoke. Yani wewe usichoke, wewe fanya. Yani one day to yes, one day yes. Yani usichoke. Mimi hapa nilianza nilikuwa sielewi yani nafanyaje, lakini Mwenyezi Mungu kidogo ananiona. Yani ndio muda ambao sahihi naona kabisa ananiona. Kwa hiyo wanangu, yani naambia msichoke, tufanye, yani msichoke. One day yes, tuna sisi Tutakuwa mabosi one day, yes.
Yeah, big time sana mwanangu.
Yeah.
Eh bwana, mshikaji wetu kuna goma lake ameliachia linaitwaje hilo?
Hoya nalitoa pipe naliseti nechapa kwa mbele.
Oh, yeah.
Silete mambo ya mayele kaleta wezele.
Ehe, noma sana.
Kanikumbusha zamani mambo ya wezele. Sasa hivi mimi nimeama naishi shidele.
Oh, yeah.
Hawawezi kuniachanisha na bibi wangu awashenzi. Hawajui nivyo. Oh, hilo goma hilo la watu hilo.
Noma sana, noma sana.
Watu la watu nje huko. International gang.
International game mwanangu.
Yeah, manager Badloso.
Ehe, bwana, hii ilikuwa ni CWB Cawabe Media na leo ilikuwa ni Alhamisi ya kuvibe, au sio bwana?
Yeah.
Sasa tunaendelea, hatujafika mwisho. Sasa tunaenda na mavibe ya kutosha, au sio mwanangu?
Yeah.
Big time sana na shukrani sana kwa kuwepo wako hapa hivi.
Da, shukrani naye kaka, yani shukrani, Mungu anasaidia.
Yeah. Eh bwana, noma sana. Hapa ni nyumbani, anytime karibu sana ndugu yangu.
Yes. Yes, hamna shida kiongozi, tupo international.
International.
Yeah, manager bado.
Meneja wetu anaonekana.
Oh, mimi nampenda muda wote wa manager. Yaani wewe ujue umeona international
Eh.
ni sehemu ambayo ya watu wenye vipaji, wanawake, wanaume, hata kama uwe mzee, uwe bibi, uwe babu, ukija yaani ukiwa na kipaji chako cha kuimba, iwe bongo flava, iwe singeli, iwe hip hop, iwe nini, international ndo habari ya mjini.
Na kipaji tu. Ndo habari ya mjini.
Yaani kila kitu pale kipo. Au mademu, madensa nini, kuna wale wapi. Yaani kila kitu kipo. Yaani ukija pale kila kitu kipo.
Kipo, kila kitu kipo.
Yaani video queen, afu hapo msanii kama msanii ukishaenda pale, meneja anakupa kila kitu.
Ushinde wewe tu. Kila kitu tayari, mambo mtelezo.
Yaani meneja wewe, yaani meneja hana noma, hana shida. Yaani ukija pale international gang lazima unyooke uwe sahihi.
Ne bwana, big time sana Kinyamwezi zaidi, au sio?
Yes. Yeah. Yeah.